La Kisesa, kata hii ya Mwandoya, akiwa ni mgombea urais. Jana ametoka kuchukua fomu kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, na msafara huu Luhaga Mpina atakuwa ameongozana na
The global AI market is projected to reach $1,770 billion.
za wa rais ambaye ni Reji, lakini pia bila kusahau Othumani Masudi ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kama ambavyo unashuhudia tayari msafara ukiwa unakaribia hapa kusogea, na muda si mrefu utawadia, na tayari jeshi la polisi kwa kuhakikisha ulinzi limekwisha kutangulia kama ambavyo unashuhudia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika hali ya usalama. Lakini tazama watu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumpokea. Pengine muda wowote kuanzia sasa atakuwa anawasili na msafara mzima utakuwa unawasili hapa katika eneo hili. Na hapa tuliposimama ni eneo la njia panda ambayo inatenganisha njia ya kwenda Maswa na moja inayokwenda Bariadi. Pana shaka msafara wetu utakuwa unatokea njia ambayo inatokea Bariadi, ndio msafara utakuwa unatokea. Njia ambayo inatokea Maswa ndiko ambako msafara utakuwa unatokea. Upande ambako unaona pikipiki hizo zimejielekeza kwa ajili ya kusubiri msafara huo, na punde si punde utakuwa unawadia. Na kama ambavyo unaona utangulizi wa escort ya vyombo vya ulinzi kwa makini mkubwa na kwa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa kiasi kikubwa, na ndicho ambacho unakishuhudia escort magari ya jeshi la polisi yakiwa yanapita hapa. Na muda si mrefu msafara utakuwa unakaribia, lakini nikumbushe kwamba hapo siku ya jana pale jijini Dodoma, ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wagombea hawa walikwenda kuchukua fomu kwa maana ya mgombea urais Luhaga Mpina pamoja na mgombea mwenza Fatuma Fereji walichukua fomu hapo siku ya jana, na kama ambavyo walituambia kwamba leo ile kutafuta wadhamini itaanzia huku mkoani Simiyu kwa siku ya leo, na ndicho ambacho tunakishuhudia.
Wanaotaka kwenda kwenye mkutano, panda kwenye pikipiki yoyote, kalia chuma, kalia pikipiki yoyote, no kwenda kwenye mkutano. Tukitoka hapa kwenye mapokezi,
Na hii ni sehemu ya mapokezi ya msafara huu, na hapa ni mwanzoni tu, usije ukasema kwamba pengine hawa ndio mapokezi tu.
kwenye pikipiki.
Hapana, bali haya ni sehemu ya mwanzo wa mapokezi. Hapana shaka huko mbele utakuta msafara mwingine ukiwa umejipanga kwa ajili ya mapokezi haya.
Okay, sasa ndio tunampokea rasmi, ndio tunakwenda tunampokea sasa rasmi, ndio tunampokea rasmi.
Naam, tayari gari hiyo ya patrol imekwisha kupita, na sasa rasmi msafara huu unasogea hapa.
Pikipiki
Kama ambavyo unashuhudia magari yanakuja kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba msafara unapokelewa kama ambavyo unashuhudia msafara wa mgombea urais ukiwa unawasili hapa.
zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo. Pikipiki zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo. Pikipiki zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo.
Naam. Sasa msafara unakuja taratibu kabisa. Atazama magari mengi ambayo yameongozana. Hakika ni msafara mkubwa, si msafara wa kawaida. Ni msafara mkubwa ambao unakuja hapa kwa ajili ya kupokelewa hapa kata ya Mwandoya, jimbo la Kisesa, mkoa wa Simiyu. Mapokezi yake ni makubwa kweli kweli. Mapokezi yake kama ambavyo unashuhudia ni makubwa kweli kweli, na wananchi wameshajiandaa tayari ili ya kumpokea
Haya, tunakwenda kwenye mkutano tayari, tumempokea wetu tarajiwa, si mwingine ni Luhaga Joelson Mpina, kijana wetu aliyekuwa mbunge wa jimbo letu Kisesa.
mgombea wa urais Luhaga Joelson Mpina.
Twende sasa tusogee kwenye mkutano.
Na kama unashuhudia sasa tayari hizo ni shamra shamra za mapokezi zimekwisha kuanza.
Tusogee kwenye mkutano. Huyu hapa ni mleta maendeleo, tunajionea kituo chetu cha afya Mwandaa kimeimarika kutokana na juhudi za Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipokuwa mbunge wa jimbo hili.
Na shamra shamra hizo taratibu kabisa za mapokezi. Angalia pikipiki hizo jinsi ambavyo zimejipanga vizuri kwa ajili ya kumpokea.
Sasa anakwenda kuiongoza nchi ya Tanzania akiambatana na viongozi mbalimbali, viongozi waandamizi kabisa wa chama cha ACT Wazalendo.
Tazama shamra shamra hizo, watu wakiwa na shangwe na bendera zikiwa zinapepea za ACT Wazalendo.
Na nikwambie tu katika maeneo mengi ambayo tumepita kwa siku ya leo katika jimbo hili, na wengi wanaonekana wakiwa wamevalia t-shirt na mavazi pamoja na kupeperusha bendera za chama cha ACT Wazalendo.
Kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo, baba yetu, kiongozi wetu Dorothy Semu, lakini bila kusahau mgombea wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni makamu wa rais wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu Othman Masoud Othman naye yupo.
Lakini katika maeneo mengine mengi ya vijiweni tumeshuhudia pia bendera zikiwa zimetundikwa za chama cha ACT Wazalendo.
Kwa hiyo tusogee sasa kwenye mkutano, tayari amepokelewa rais wetu mtarajiwa, kiongozi wetu, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Naam, na hayo ni mapokezi rasmi sasa kama ambavyo unashuhudia.
Twende kwa pamoja.
Hayo ni mapokezi rasmi sasa kama ambavyo unashuhudia hapa, wakiwa wanapokelewa kwa shangwe kabisa, nderemo pamoja na vifijo. Na tutakapofika mbele huko, hapana shaka pia tutakuta umati wa wananchi ambao watakuwa wamekusanyika kwa ajili ya kupokea msafara huu. Naam, tazama jinsi ambavyo pikipiki hizo zimejipanga. Tazama nyuma magari jinsi ambavyo yamejipanga kwa ajili ya kupokea msafara huu wa mgombea urais ambaye anakuja nyumbani kwao sasa kwa mara ya kwanza tangu na chama chake kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu wa 2025. Kama ambavyo nimekuambia, Luhaga Mpina hapa katika msafara huu wa leo ameongozana na mgombea mwenza Fatuma Fereji, lakini atakuwa ameambatana pia na
Haya, wananchi wa Kisesa, wananchi wa jimbo la Kisesa na wilaya Meatu kwa ujumla, kanda ya Ziwa, kanda ya Dhahabu na kanda nyingine zote za Tanzania.
mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
Sasa tunapokea jembe letu, tunapokea mzalendo wa kweli, si mwingine ni Luhaga Joelson Mpina.
Masudi Othmani. Naam. Lakini pia viongozi wengine waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo wameambatana naye katika msafara huu.
Tunampokea rasmi, tunakwenda naye na tunatamba naye kuonyesha wanakisesa wanamkubali, kuonyesha Watanzania wanamkubali, wanampenda sana. Pamoja na mgombea urais wa serikali ya Zanzibar kupitia ACT, si mwingine ni Othman Masoud Othman, lakini bila kusahau mgombea mwenza huyu hapa ni baba yetu kipenzi Fatma Fereji, lakini bila kusahau viongozi waandamizi wa chama chetu cha ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi mkuu mama yetu Dorothy Semu, lakini pia kiongozi mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe naye yupo. Twende sasa tusogee kwenye eneo la mkutano. Mapokezi yamefana kweli kweli, nyuma yetu ni boda boda.
Naam, hayo ni mapokezi kama ambavyo yamefana.
Twende
Unaendelea kuyashuhudia mapokezi yakionekana kwa namna hiyo taratibu kabisa, wakiwa wanasogea sasa, mapokezi haya yakiwa na kwenda moja kwa moja ambako mkutano huu, sehemu ambayo mkutano unakwenda kufanyikia. Angalia taratibu kabisa, kwa utulivu wa hali ya juu, pikipiki hizi zikiwa zinasindikiza msafara kwa utulivu mkubwa. Lakini pia angalia escort hizo, magari ya polisi yakiwa yanasindikiza msafara, lakini pia angalia magari ambayo yameongoza katika msafara huu. Hakika ni mapokezi makubwa, mapokezi makubwa sana. Na kwa upande wa huku wananchi, inaonyesha kwa kiasi gani ambavyo imani yao ni kubwa dhidi ya Luhaga Mpina. Inaonyesha kiasi gani ambavyo imani yao ni kubwa na upendo wao ni mkubwa kwa Luhaga Mpina. Na huko mbele tunaendelea kushuhudia wananchi wengine ambao wamejitokeza,
kwa shangwe kabisa, piga kelele. Nataka nisikie hodi za bodaboda, piga hodi wewe.
wananchi wengine ambao wamejitokeza, unaweza ukasikiza na kusikia shangwe hizo.
Tayari tumempokelea na tunatamba naye, tumempokea na tunatamba naye Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mgombea Zalendo. Kumbuka hayuko pekee. Tunakimbia pembeni ya gari la rais, pembeni, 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 pembeni ya gari.
Naam kabisa. Naam kabisa. Angalia huko maeneo ya pembeni pia wananchi wengine wamejitokeza katika maeneo haya kwa ajili ya kupokea mgombea huyo wa urais na ugeni huu mzito ambao unawasili katika jimbo hili la Kisesa, kata hii ya Mwandoya, eneo ambalo ni senta kubwa katika jimbo hili la Kisesa, maeneo ambayo ni kituo kikubwa, maana senta, eneo ambalo limechangamka na ni eneo la mjini kwa upande wa jimbo hili la Kisesa. Kwa huko mbele pia bado kuna wananchi wengine ambao wanaonekana kuweza kusubiria msafara, huku wengine wakiwa wanakimbia taratibu taratibu. Sasa kama ambavyo unashuhudia sasa, bila shaka unashuhudia vizuri kabisa msafara huu jinsi ambavyo unaonekana kuanzia Pikipiki hizi ambazo zinaonekana, shamra shamra, bendera za chama cha ACT Wazalendo, lakini watu wakiwa wamevalia nguo za ACT Wazalendo zikiwa zinahamasisha kulinda kura, zikiandikwa Oktoba linda kura.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo lile la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina, leo hii tunatamba naye, lakini pia yupo kiongozi mgombea urais kupitia chama cha ACT Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye kwa sasa ni makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, naye yupo.
Na huko mbele tunashuhudia kuna wananchi wengine ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupokea msafara huu.
Mambo ni mazuri, punga mkono, punga mkono, mkono namna hiyo, punga mkono, punga mkono, punga mkono, tunatamba naye, tunatamba naye namna hii.
Shuhudia viongozi mbalimbali wa chama hiki na wananchi kwa shamra shamra kubwa wakiwa wanaonekana hapa kwa shamra. Na hapa mbele kundi la wananchi inaonekana, na baada ya hapa viongozi watashuka kwa ajili ya kuanza kutembea kwa mguu mpaka eneo la mkutano. Tazama huko kwa mbele kuna kundi kubwa la umati la wananchi ambao wanasubiria msafara huu.
Ndugu zangu wananchi, baada ya bodaboda na magari haya kupita, baada ya bodaboda na magari haya kupita, tutawapokea wageni wetu, tutapokea rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiambatana na viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo mwanamama mama yetu kipenzi Dorothy Temu. Lakini bila kusahau tunaye mgombea wa urais Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu Othman Masoud Othman. Tunawapokea sasa. Shangwe, upunga mikono namna hii, weka mikono juu, weka mikono juu namna hii, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu namna hiyo.
Ni shamra shamra, ndelemo na vifijo kwa wananchi hao ambao wamejitokeza kupokea msafara huu. Shamra shamra zimetaradadi na zimeshamiri katika eneo hili. Ni shangwe kweli kweli, shangwe kweli kweli, ikiwa zimeambatana na nderemo na vifijo. Na naambiwa baada ya kufika hapa wagombea hawa watashuka sasa na kuanza kutembea taratibu na wananchi barabarani mpaka eneo la mkutano.
Tunasimama barabarani wananchi. Baada ya bodaboda tunaingia barabarani. Baada ya bodaboda tunaingia, msitembee, msitembee, kwanza msitembee, msitembee kwanza. Bodaboda mpite, bodaboda apite, bodaboda nenda, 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 nenda.
Naambiwa kwamba hapa ndipo ambapo viongozi watashuka.
Haya, basi bendi msiende. Viongozi wanakwenda kushuka hapo mbele, twendeni kidogo, twendeni kidogo, twendeni kidogo, twende kidogo, twende kidogo, sisi kidogo tupite, tunaenda pale, washuke kwenye magari
Na unavyoshuhudia ni shamra shamra za mapokezi haya, na hapo mbele kuja kushuka kwenye magari na kutembea. Tazama wananchi ambao wamejitokeza hapa, tazama kundi kubwa la wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupokea wagombea hawa katika eneo hili, ikiwa kubwa wananchi ambao nderemo na vifijo.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina,
Tazama shangwe wananchi ambao wamejitokeza, kundi kubwa kwa kweli ambao wamejitokeza hapa.
namna gani mambo mazuri. Haya, haya, tunampokea sasa Mheshimiwa Rais mtarajiwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa pia na Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye ni makamu wa rais.
Shuhudia umati huu ukiwa wanampokea mgombea wa urais.
Wakina mama, sogeeni barabarani, msikae huko kinyonge, msikae kinyonge, sogeeni barabarani, msikae kinyonge.
Naam kabisa, wakiwa wamejipanga vizuri wananchi kwa ajili ya kupokea msafara huu na kumpokea mgombea urais Luhaga Mpina.
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri.
Hapa ni jimbo la Kisesa, kata ya Bwandoya, mkoa wa Simiyu. Na tazama namna ambavyo wananchi wanaulaki msafara huu na hatari
Haya, wote mikono namna hii, wote hivi, wote mikono namna hii.
ni kama mita
Twende twende namna hii, wote namna hii, wote.
kia mkutano huu
Ndugu zetu wa bodaboda, asanteni sana.
na taratibu kabisa wagombea hao hapo wakiwa wanawasili tayari.
Ndugu zetu wa bodaboda, tunawashukuruni sana sana
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ACT Wazalendo anayeinuka hapa, tunampokea na tunapanda
Inatosha, inatosha watu wa bodaboda.
Naam, mapokezi makubwa kabisa,
naye, lakini pia tuko na mgombea wetu wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, kijana mkakamavu, mtoto wetu Mheshimiwa Mohamed
DJ,
mapokezi yakiwa ni makubwa na amefana.
baadaye.
Tazama namna ambavyo ilivyo viongozi hawa wakiwa wamewasili katika eneo hili.
DJ, hakikisha mitambo yako iko vizuri kabisa.
Imekuwa ni shamra shamra, nderemo na vifijo, wananchi wakiwa wanawashangilia hapa baada ya kuwasili katika eneo hili.
Muda ambao wanaingia viongozi hapa, hataki tuone hayo mambo yakitokea.
Naam, hakika ni umati mkubwa wa wananchi wakiwa wamenyosha bendera pia za chama cha ACT Wazalendo. Viongozi mbalimbali wa chama cha ACT Wazalendo ambao unawashuhudia, lakini hapa msafara ukiwa umefana kweli kweli, unaweza ukasema kiasi kwamba hapapitiki kwa sababu wananchi wamejitokeza na shamra shamra zilikuwa ni kubwa na ni nyingi wakati wakiwa wanampokea mgombea. Imekuwa ni burudani hapa katika eneo hili wakiwa wanamshuhudia mgombea wao.